Wanahabari, habari za asubuhi. Mimi naitwa Dr. Adolf Rutayuga, ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa ya Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Kwa kifupi naitwa NACTVET. Tuko hapa Dodoma pamoja na wadau wetu ambao ni vyuo vinavyotoa mafunzo kwenye vyuo tunaviita vyuo vya ufundi, lakini mara nyingi walikuwa wakiviita vyuo vya kati. Vyuo hivi vinasimamia programs mbalimbali za mafunzo ambazo zinatolewa kwa vijana waliomaliza kidato cha nne na zinasomwa hasa walio wengi mpaka stashahada ambayo inaitwa ordinary diploma, na ni vyuo ambavyo viko Tanzania nzima. Kila mwaka huwa tunafanya udahili ili kupata wanafunzi wanaoingia kwenye programs mbalimbali zinazotolewa na vyuo hivi. Na kwa mwaka wa masomo 2021 tulifanya udahili unakamilika mwezi Septemba, na mwezi wa 10 wanafunzi kwa kawaida wanaanza masomo. Lakini zoezi la udahili likishakamilika, wanafunzi wakaanza, kabla hatujaingia kwenye duru lingine au seko nyingine, tuna utaratibu wa kukaa na wadau wetu kuulizana mambo mbalimbali yanayohusiana na udahili, ni changamoto gani zilipatikana kwenye udahili huo, na pengine changamoto hizo kwa pamoja na wadau tunaweza tukazitatua vipi. Kwa hiyo leo tumekutana na vyuo, na kwa sababu ya wingi wa vyuo tutakutana nao kwa siku mbili. Leo kuna baadhi ya kanda umesikia zikitajwa pale, kanda ya kati, kanda ya ziwa, kanda ya nyanda za juu kusini, ambao tumekutana nao hapa, wawakilishi wa vyuo ambao ni wakuu wa vyuo, wa maafisa wanaoshughulika na udahili tunaita admission officers. Vile vile kuna na vyuo vikuu ambavyo vinatoa programs za tuzo za ufundi tunaziita NTA, National Technical Awards. Kwa hiyo nao tumejumuikana nao hapa kwa sababu nao wanatoa mafunzo kwenye programu hizo. Sana sana ni kuelezana kwamba utaratibu mzima wa udahili kwa mwaka uliopita ulikuwa unakwendaje, na mafanikio yapi tumeyaona, na changamoto zipi tumeziona, na kwa pamoja tushirikiane sasa kuzitatua vipi. Kwa hiyo tumeanza na ufunguzi kama ulivyofanyika na kuwepo na wasilisho lililotoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi likieleza changamoto mbalimbali ambazo kama baraza tumeziona, ambazo tunaeleza wadau wetu, na wao wenyewe kama wadau watatueleza changamoto walizonazo. Sasa baadaye tutajadiliana kwamba hizi changamoto zinazotokea zinatokea kwa nini, na ili sasa tusiwe na changamoto tunapaswa tufanye nini. Kikubwa ambacho tunakiona, kama miongozo ya udahili haitafuatwa, ni matatizo makubwa sana tunawasababishia wasoma kwenye programu hizi, pamoja na wazazi wao au jamaa zao wanaowalipia ada, wanaowalea watoto hao. Mwanafunzi akishasoma chuo ambacho hakijasajiliwa au akasoma kwenye chuo kimesajiliwa lakini programu ambayo haina idhini ya baraza, au chuo kimesajiliwa kina programu ambayo ina idhini lakini hakuhakikiwa sifa zake za kuingia, au ameingia akiwa na sifa ambazo sio, huyo mwanafunzi hatambuliki. Kwa hiyo vyuo vinavyofanya vurugu za namna hiyo wanaumiza sana watoto wa watu, wanaumiza sana Watanzania, kwa sababu mtu atakaa chuoni, tunaposema stashahada ni miaka 3. Mtu anakaa chuoni miaka 3 alafu anatoka anaambiwa kwamba hatambuliki. Hata ninyi wengine ni inawezekana wazazi hapa, wengine mna wadogozana kwamba tufanye kazi kadiri ya miongozo iliyowekwa na mamlaka zilizowekwa na serikali inavyoelekeza, ili kusitokee changamoto, watoto waingie kwenye programu. Tunavyoeleza kwamba tuna miongozo ya udahili ambayo tunasema admission guidebook, ambayo inatoka kila seko ya admission, inaeleza kila chuo kimesajiliwa kwenye programu hiyo ni hizi, na kwa sababu sifa za tunasema minimum entry requirements, tunaangalia hasa waliomaliza form 4 kwa kila programu inaonyesha ni masomo gani ya form 4 kidato cha 4 Mtu anayedahiliwa awe nayo kwa kila programu. Kwa hiyo kwenye mwongozo ule inaonyesha, na maana yake ni kwamba kila mtaala unavyotengenezwa, ambao unatengenezwa hasa mitaala inayofundishwa kwenye vyuo vyetu vya kati, kwanza lazima kutafuta mahitaji ya soko la ajira. Huyu mtu tunayemtengeneza akitoka anaenda kufanya kitu gani kwenye dunia ya kazi? Na ndio sasa hiyo taarifa inanyambulishwa na wataalamu, inategemeana na masomo aliyoyasoma na kuyafaulu kwenye kidato cha 4. Wakikwambia kwamba unaenda kusoma programu ambayo lazima umefaulu physics, chemistry na biology, usipokuwa umefaulu masomo hayo huwezi kusoma hiyo content ya labda kama ni clinical medicine au kama ni pharmacy au kama ni nursing, huwezi kusoma kwa sababu huna uwezo kusoma content hiyo iliyo kwenye mtaala huo. Kwa hiyo kila programu ina sifa zake za kuingilia, na tumeeleza kwamba viwango vya chini vya kuingia kwenye programu huo umepata walau passes 4, umefaulu masomo 4 kwa kiwango cha D. Na wanafunzi wengi wanaoingia kwenye programu wana viwango zaidi ya hicho kiwango cha chini ambayo ni ufaulu wa D4, na hizo D4 zinaelezwa kwenye masomo gani kutegemea na programu yenyewe. Kwa hiyo ikitokea kwamba chuo kimeingiza mwanafunzi kwenye utaratibu nje na huo, na baadaye kwa sababu hizo data tunazikusanya zote za wanafunzi, alafu akagundulika kwamba aliingia hana sifa, huyo hatatambulika. Kwa hiyo tumeeleza, kwa mfano umesikia kwenye hotuba ya ufunguzi pamoja na wasilisho lililotokea, kuna wanafunzi 2854 ambao waligundulika kwamba hawakuwa na sifa ya kusoma programu mbalimbali ambazo vyuo vilikuwa vimewasilisha majina yao. Kama baraza tusingekuwa na udhibiti wa udahili, ina maana hao wanafunzi 2854 wangekuwa wanapotezewa muda wao. Kwa hiyo tulivitaarifu vyuo kwamba kweli hao wanafunzi mmepokea maombi yao na mmewadanganya, kwa sababu mwongozo wa udahili unaeleza anapaswa aingie na sifa gani. Muwape taarifa kwamba hawana sifa za kusoma programu hizo na muongoze wasome kitu gani kwenye maisha yao, kwa sababu kuna njia nyingi tu za kusoma. Anaweza kaingia kwenye upande wa hivi vyuo vya kwetu tunavyotoa kuanzia astashahada, lakini kuna mafunzo ya ufundi stadi VETA ambao nao wana sifa za kuingia. Kama ana hizo D4 au ana D4 ambazo sio passes za kumuingiza kwenye programu hile, basi mueleze vizuri aweze kuwa na uamuzi ambao ni sahihi na aende kwenye sehemu ambako anapaswa kuwa ili asipoteze muda wake. Kwa hiyo nia ya kukutana na wadau hapa ni kuelezana yote hayo, na ili kuhakikisha kwamba tuko na mfumo utakaosaidia kuingiza wanafunzi wenye sifa na wenye uwezo wa kusoma yale yaliyopangwa kwenye mtaala, na baadaye sasa waweze ama kuajiriwa au kujiajiri wenyewe na kuendesha maisha yao. Yetu kama baraza ni kusimamia na kuratibu na kuhakikisha kwamba viwango vya ubora wa mafunzo yanayotolewa vinazingatiwa. Tunapoongelea ubora, unaanzia hatua ya kwanza ni huyo mwanafunzi anayeingia kwenye hiyo programu. Anakuwa ametimiliza sifa ya ubora kama anaingia na sifa zinazokubalika kwa mtaala ule. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kwamba mwanafunzi hatoingia kama hana hizo sifa. Kwa hiyo tutakuwa tumedhibiti pale. Chuo kinaweza kikamdanganya mwanafunzi kikapokea maombi yake, na unajua zile forms za admission zinalipiwa, atakuwa amemwibia. Ni wizi in fact, na would say. Kwa sababu unachukua fomu yake wakati unajua kwamba hana sifa ya kuingia kwenye hiyo programu. Na kwa sababu wanapaswa walete majina kwetu tuthibitishe jina moja baada ya nyingine kwa mfumo wa kielektroniki. Kwa sababu sio kwamba wanaleta makaratasi, ni kwamba kuna mfumo wa udahili, wanaingiza wanafunzi kule, yanakuja kwetu sisi tunapitia, na mfumo unasaidia kuchambua jina moja baada ya lingine. Wale ambao wana sifa tunawaondoa na tunawataarifu vyuo, na wanafunzi wanatumiwa taarifa kwenye simu zao, kwa sababu kwenye udahili mwanafunzi anaingiza email address yake, anaingiza na namba ya simu yake au ya jamaa yake, ndugu yake, mzazi wake, na message inakwenda kwake kwamba bwana, wewe uliletwa kuingia kwenye programu, huna sifa, tafuta chuo au programu ambao sifa zako zinakuwezesha kufanya hivyo. Wanaandikiwa.
Kwa hiyo kama baraza tumeweka mifumo ambayo inatusaidia sasa wale wanaodanganywa wawe wamepata taarifa mapema. Sasa changamoto inakuwa ni kwamba mwingine anaambiwa lakini anang'ang'ania. Kitakachomtokea ni kwamba hatatambulika na atakuwa anapoteza muda wake. Nadhani nimejibu hiyo swali. Sijui kama umenipata vizuri.
Mimi nataka kufahamu.
Labda.
Wadau waseme kweli kwenye sekta hii tunataka, labda nichukulie muhasibu. Anapaswa muhasibu kwenye dunia ya kazi anafanya kazi hii, anafanya kazi hii, anafanya kazi hii. Hiyo kwenye utafiti ndio kinachosema. Sasa tunaita wadau wanaojua mambo ya uhasibu wanatueleza hivi kweli ndo kazi za mhasibu hizo? Sasa hiyo taarifa ikisha kuwa vetted na wadau, ndio tunaita wataalamu wa kutengeneza mtaala, wanaitafsiri hiyo taarifa kwenye teaching and learning language, kwenye lugha ya kujifunzia na kujifunza, ndio tunaoita mtaala. Na hiyo inaonyesha na sifa gani hiyo content itakayokuwa inasomwa ili umtoe huyo mhasibu anayeweza kufanya kazi hizo zilizosemwa na soko la ajira anapaswa kuwa nazo. Kwa hiyo mtaala ule unafundishwa na una muda wake wa kuishi. Muda ni miaka 5 kwa programu zilizo nyingi, lakini kuna programu nyingine ambazo mabadiliko ni makubwa ya kiteknolojia na sayansi. Kwa mfano kama programu za ICT zinazobadilika mara kwa mara, hiyo mabadiliko yanaweza kutoka ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 3. Ikionekana kuna mabadiliko makubwa kwenye soko, basi tunafanya tena utafiti,